Waziri Mkuu wa zamani na kiongozi wa chama cha muungano cha Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga, ameweka rekodi hiyo moja kwa moja baada ya kuulizwa ikiwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta alimsaliti. Madai hayo yalishika kasi baada ya uchaguzi wa Agosti 2022 na kuna baadhi ya mashabiki wa Raila ambao wanafikiri Uhuru alicheza mchezo wa akili na kiongozi wa chama chao kumnyima kuingia Ikulu. Katika mahojiano ya kipekee na shirika la habari la ndani, kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alisema kuwa mkuu huyo wa zamani wa nchi alifanya jambo ambalo halikutarajiwa kwa kumfanyia kampeni, ingawa angeweza kufanya hivyo peke yake. Picha ya faili ya Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Uhuru alimuidhinisha Bwana Odinga mbele ya rais wa sasa William Ruto wakati huo, baada ya madai ya kutofautiana kati ya wawili hao. Raila Odinga, kiongozi huyo wa Azimio, aidha alitoa shukrani zake kwa waliompigia kura na haswa wapiga kura kutoka uwanja wa nyuma wa Uhuru walioeleza imani yao kwake kwa kumpigia kura. Viongozi hawa wawili wakuu, Uhuru na Raila, waliwahi kuwa wapinzani wakubwa kutokana na historia zao za kisiasa kabla ya kuapa kuweka nyuma tofauti zao mwaka 2018 kupitia salamu maarufu ya kupeana mikono.